Makonda katika kipindi fulani amejishughulisha shughulisha na elimu ya uongozi, hasa alipokuwa ameondolewa almost hayuko katika madaraka, na akaonekana kama Makonda kiasi fulani amebadilika, yani yule Makonda sio yule wa zamani.
Wa zamani.
Na baadaye na Samia akamuincorporate akampa cheo katika CCM na kile cha uenezi ambacho akakifanya, akazunguka zunguka, akawa anaonekana kama ni mtu kweli anashughulikia kero za watu, na baadaye akapewa hicho cheo tena cha kuwa mkuu wa mkoa. Na huko kwenye mkuu wa mkoa alikuwa anaonekana katika macho yangu anafanya kazi almost kama Makonda alivyokuwa anafanya, yani Magufuli alivyokuwa anafanya, kwa sababu Magufuli alikuwa anakwenda anakuwa na makusanyiko ya watu, na katika hayo makusanyiko ya watu wanatoa kero zake na vitu kama hivi.
Anatatua kero.
Kwa hiyo nikisema kibinadamu kuwa ile roho yani roho ya Magufuli kama ipo ilikuwa inajionyesha ndani yake, mi nafikiri ilijionyesha. Moja, kwa sababu alikuwa analeta hali fulani ya kuwajibika, yani kuwajibika kwa watendaji ndani ya CCM na ndani ya serikali kwa sehemu fulani. Kwa hiyo hiyo ndio na nini, lakini mengine sijui sana.
Na kutokuonekana kwa kipindi hichi ambacho kila mtu anaongea la kwake, wewe neno lako?
Mimi kutokuonekana kwake sijui, kwa sababu kwa kawaida katika nchi zingine, mimi nimekaa Marekani, nimekaa Ujerumani, nimekaa yani nimefahamu nchi zingine nyingine, yani mtu yani mkubwa kama kiongozi kama yule ni mtu wa watu. Yani tunaposema ni mtu wa watu, sio kuwa watu ndio wanampenda au vita, lakini tunasema ni public figure. Na kama huyu public figure, wale watu ambao yani kwa njia fulani anawaongoza, inabidi wajue chochote kinachotokea juu ya yule mtu, na serikali inabidi ieleze. Serikali ndio inapaswa ieleze kuwa huyu mtu yuko wapi. Lakini serikali nchi yetu kidogo imekuwa na utaratibu usio mzuri, kwa sababu wakati Nyerere aliugua akienda London tulielezwa kabisa kwa Nyerere ni nini, ni mgonjwa. Na alipokufa kule tulielezwa. Lakini wakati ambapo Magufuli amekufa hatukuelezwa. Na zilikuweko stori za uongo ambazo hizo sihitaji kusoma, sihitaji kufanya nini, kwa sababu hata Samia mwenyewe alipokuwa anakwenda Tanga alisema ameleta na salamu, na mwingine akasema hivi, lakini kumbe hatujui. Baadaye ndio watu walikuwa wanasema hapana, huyo mtu sio mzima, lakini kumbe wakati huo wanapanga mipango mizuri ya kumzika, nyimbo zinatungwa, yani vitu fulani vinafanyika. Huwezi kusema siku ile ile waliposema amekufa watu wawe na nyimbo, yani watakuwa wametunga saa ngapi?
Okay.
Yani watu akili zinakataa. Yani zinakataa. Wewe umekuja hapa kwa sababu kumekuwa na maandalizi. Sasa mimi siwezi kusema sasa hivi nahitaji niwe recorded. Hata mimi ninachosema kumekuwa na maandalizi, yani kwa sababu yamekuwa maandalizi, na labda sijafanya vizuri sana maandalizi, lakini nisema hebu nipe hata ile clip ile nijue nilipofikia, ili niweze kufanya kitu kizuri.
Nikumbushe.
Vile vitu vilifanyika vizuri sana. Sasa vitafanyikaje vizuri vitu bila maandalizi?
Na maandalizi ya.
Vitafanyikaje vizuri vile vitu bila maandalizi? Kwa hiyo hilo mimi siwezi kujibu, ila ninafikiri naweza kujibu kiakili. Kiakili. Haipo sababu yoyote ya kutuficha. Sioni sababu yote.
Sasa sisi tunakaa gizani, hatuelewi. Na sasa katika giza hili ndipo zinatokea stori nyingi za kweli na za uongo. Ili sasa tungeishi katika kweli, tungeeleza yuko wapi.
Labda watu wanasema kwamba endapo itatolewa taarifa kwamba amefariki, mfano watu watakuwa na pressure kubwa sana kwa taarifa hizo, kwa sababu ni kiongozi ambaye anapendwa sana. Lakini hata kama kuficha, itafichwa mpaka lini? Baadhi ya watu wanasema hivyo.
Unajua ukinificha kitu unafikiri pressure ndio inapungua.
Itakuwa inaongezeka.
Yaani wewe unafikiri ukinificha kitu, yani nisijue kwa mfano mtoto wangu yuko wapi au mke wangu yuko wapi. Yaani nisijue mke wangu yuko wapi, wewe unafikiri nitakuwaje?
Vibaya.
Lakini nikijua ni mgonjwa nitamuombea vizuri. Unajua katika kuomba tunaomba kwa akili na tunaomba kwa roho. Kwa akili ninaomba wakati ule ambapo ninajua situation, kwa mfano mke wangu anahitaji operation, kitu fulani inabidi awe operated na yuko katika hospitali fulani. Kwa hiyo nitamwombea yeye, lakini nitaombea na madaktari wale wanaomtibu. Nitasema Baba Mungu, naomba wasaidie madaktari wasikosee, wafanye vizuri, wape hekima, wape na maarifa ambayo yanalingana na mahitaji ya yu mke wangu ili aweze kufanya nini? Kupona. Lakini nisipojua, mbona hata kuomba nashindwa? Unafikiri nitaombaje?
Inakuwa ni ngumu.
Sijui mke wangu yuko wapi. Sijui kama anaumwa, nitaombaje? Hapo mara nyingi ndio naweza kuomba kwa lugha, nikaomba kwa roho. Maana sina maneno ya kumweleza Mungu waziwazi. Mungu, ninaomba kwanza unionyeshe. Yaani hilo ndio jambo la kwanza nitakalomba. Mungu, naomba nionyeshe mke wangu yuko wapi na ana hali gani, amekufa au mzima. Sisi tuna mtu katika familia yetu aliyepotea wakati ule wa Msuya, alikuwa ni katibu wa Msuya, alikuwa anaitwa Anna Mfinanga. Sio Anna Mfinanga, alikuwa anaitwa nani yule binti? Lakini alipotea mpaka sasa hatujui, hatujawahi kuwa na msiba. Wewe unafikiri kutokuwa na msiba si ni pressure kubwa zaidi? Unajua angekufa tungekwenda kwenye msiba, tungelia, tungelia, tungemzika. Ile grieving process ingeisha within a period. Mpaka sasa hatujui. Hatujui. Sasa yani unapomficha mtu unamuongezea pressure na unamuongezea hali ya kutokuamini. Yani anakuwa katika mazingira hajioni yuko salama. Yani hata yeye kama mmoja mkubwa namna hiyo amepotea, ambaye analindwa. Yani sio amepotea, hujui kama amepotea, hujui kama amefanya nini. Sijui wewe unasemaje?
Yani kweli, maana ni wakasema kwamba yuko likizo, kwa sababu ukiangalia hata mwaka haujafika toka amepelekwa Arusha. Wakasema yuko likizo, lakini pia akateuliwa mtu wa kukaimu ile nafasi yake. Kwa sasa hivi yuko mtu mwingine ambaye amesimama ile nafasi ya Makonda, wanasema Makonda yuko likizo anapumzika. Lakini watu wanajaji likizo gani haijafika hata mwaka, mpata likizo gani yuko na mwaka, yani mwaka hujapita.
Lakini hata nafasi ile ya katibu uenezi haikupita, ilipita mwaka. Sijui kama ilikuwa imemalizika mwaka. Na sijui kama ilimalizika mwaka. Na hata hiyo nafasi hii aliyopo hapa, yani yametokea afu sasa kama amekaimu, yani anakaimu mtu mwingine, yeye yuko wapi? Yani hatuwezi, mimi kwa uhakika siwezi kusema mgonjwa. Mimi kwa uhakika siwezi kusema yuko South Africa au yuko Ujerumani. Siwezi kusema yuko sijui wapi kwa kwao kule, siwezi kusema. Yani kwa sababu sijui.